Ya maniga, najishukuru mwenyewe, nazingatia protocol ya kufikisha miaka 100. Mimi nataka niishi miaka 100. Sitaki mambo mengi, miaka 100 inanitosha, nitakuwa nimeweka legacy yangu, lakini na pia nitafanya birthday nne ndani ya miaka 100, maanake miaka 25, 50 years anniversary, miaka 75, miaka 100. Kama ningeenda 125 it's okay. Ni kutunza afya, kula vyakula vizuri, usile sana kupitiliza kiasi, mazoezi, to stay fit. Hiyo ndio legacy nataka niweke. 100 years nataka nipambanie mimi, na nitakuwa na birthday nne tu, miaka 25 ambayo itakuwa mwaka kesho. Sijui nitafanyia wapi, sijui itakuwa abroad, ndio nitakuwa nasherehekea hiyo miaka. So kuishi kwa afya ni vizuri, kula vizuri. Mpaka sasa mimi nimefikia level siendi hospitalini na nishajitoa kwenye mentality ya kwenda hospitalini. Watu wananiambia kuna Mungu wewe, usiseme hivyo utaugua. Mungu kasema wewe ndio ukitamka. Wanasemaga Mungu wenu anasema kwamba maneno yako si ndio nini. Kwa nataka nitamkie nitaumwa. Mimi kwa kweli kuumwa kwangu ni mwiko. Yaani nishagaitoa kwenye mentality kwamba hivi nikiumwa ni kiberiti ya kuumwa, nishagaitoa. Kwa hiyo yani kuumwa kwangu ni sio lazima kuumwa. Eti, mwanangu kuna kuumwa? Kwangu hakuna kuumwa, kwako ndio kuna kuumwa. Huo ni uoga wenu. Unajua mwanangu, haya maisha kuna kuumwa mwanangu, usiseme hivyo, usimalize maneno. Hujafa hujaumbika, si Mungu si nini. Mimi siumwi, nazingatia nature. Sili maovyo ovyo, sili matakataka. Kama hapa asubuhi nimekula zangu karanga nne, mchana nakula zangu ndizi nne, nakula na hivi hapa vitu, nakula hizi mbegu za majani ya maboga. Baada ya hapo nasubiria kunywa maji mchana, alafu jioni na kunywa zangu labda uji wa ulezi. Nimemaliza kula, labda siku nyingine nitakula chakula kingine, lakini unakuta mtu asubuhi tu vitumbua vinne kagonga, sijui mchana liubwabu kagonga, sijui na nini. Hii, yani unakuta unakula vitu vingi, mwili ni kama mashine. Ndio baadaye unakuta unanenepeana tumbo nini, obesity, kapiga hadi wali na Pepsi, yani mavyakula ya ovyo ovyo. Yale kweli mavyakula yanaua, useme tule ujana, kufa ufi. Cha moto ndio kukipata baadaye unapoanza kuumwa, yani haufi. Ningejua nini watu wanasema tule ujana, tule maisha. Sasa mbona tunajitunza na unajua tuna enjoy maisha marefu, unaishi vizuri, unaona hadi vijukuu vyako, una enjoy life kila vizuri. Oya, hamna la ya kuji self love yourself. That I told you, that is my device. Miaka 100 naitafuta. I'm finding 100 years. Huu ndio ushauri wangu mzuri. Usile, yani point kuu ipo kwenye chakula, usile matakataka. Ukila matakataka kimekulamba. Point kuu ipo hapo. Kwa hiyo zingatia uturisti. Ukizingatia kula miaka 100 inafika. Lakini ovyo ovyo bro, nothing. Nothing you're gonna make it. Thank you for listening me. Just follow me. It's me Mchokozi, PilotBatamwa, PBA, Frederick Batamwa. Huu ndio ushauri wangu.